Na mimi naitwa Sopa na hii ni Masasi One Online TV, bado tunaendelea kulishikilia bango la mtaa all the way from Mini Tandale, na siku ya leo tumekuja kumtembelea ndugu yetu Kiss Boy bana. Huyu ni msanii bora wa nyimbo ya kushirikishana. Kama unakumbuka ngoma Bia na Mademu ndio nyimbo ambayo ilitoa tuzo kwenye MMA Mtwara Music Awards 2022. Kiss Boy, mambo vipi?
Poa poa.
Good sana.
Baba fresh.
Amani eh?
Amani sana.
Baada ya pale ile ngoma tuzo kimya.
Hamna, ngoma zipo.
Ila sio kama vile tuliona chupa kali, lakini mara mwisho nimesikia jana umefanya na Four Boy, si ndio? Lakini hatujaona chupa mpaka saizi.
Chupa nyingine kuna project nyingine nimeitoa lakini bado sijaitoa. Ngoma yangu ya mwisho ya kuitoa ni ile inaitwa Jana. Niko mimi na Four Boy nimemshirikisha ndio tumefanya kazi.
Baada ya ile ngoma kutoka tuitegemea tuone video, kwa sababu baadhi ya media nilikuwa naona ngoma inakaa kwenye chati ya ngoma 20, si ndio? Ikiwa mimi mwenyewe pia tushazungumza off mic, ukazungumzia swala la kuja kwa video baada ya wiki mbili, lakini mpaka sasa hivi nazungumza almost kama miezi miwili mitatu imepita, lakini hatujaona chupa video. Vipi, shida iko wapi? Ama project tayari bado kuachiwa?
Ile video tayari ila bado kuiachia, na nilitegemea niachie mwezi wa 10. Mwezi wa 10 nipangie ngoma niachie na video full.
Kinachokwamisha nini sasa?
Kuna mambo tu hapa na pale.
Yani shida kwa nini uweke interval kubwa? Imetoka audio, tunategemea watu wakishasikiza audio ika training wanaisikia sikia, basi huwezi kuachana na video ili watu waitazame, lakini tumeona interval kubwa ya muda, shida ni nini?
Shida video, huyu director kidogo alikuwa kidogo na kazi nyingi. La ameshamaliza kwa mwezi huu, lakini mwezi wa 10 naiachia video ya jana.
Juzi nilikuwa na Dami Duro kwenye Masasi One Online TV, tukawa tunazungumzia swala la nguvu ya kufanya, yeye anafanya sana shows. Kiss Boy, tushazungumza before kwenye bango la mtaa, ukazungumzia bana shows zinakuja tu hivi nini na nini, lakini kimya sijaona.
Sasa mbona mimi kwenye show naenda ndugu yangu?
Mara mwisho lini?
Mara mwisho tulienda juzi kati Rock City kwa dada yetu moja kwenye party, lakini sio show ambayo watu walipanga. Ile ilikuwa party ya happy birthday. Nikaenda kumsupport, nikaperform.
Sasa hapa nazungumzia zile show ambazo unaweza ukaandaa kutoka ukaandaa tour peke yako, ukaenda sehemu, ukaingiza kitu. Sasa zile tunasema mostly tunafanya kama ku entertain ndugu zetu.
Hilo jambo mzuri sana ambalo umeniuliza, kwa sababu mwezi wa 10 kwenye tarehe 25 nina show kanda ya Ziwa huku kwetu huku kwenye Ziwa Nyasa.
Okay.
Napiga kule kuanzia Mbamba Bay mpaka Litui.
Mtani kwako.
Ya, kule nina show kubwa sana ambapo kuna ya
Ile mambo ya kuronda maisha. Hebu turudi kwanza kwenye jana kwanza. Idea ilikaje?
idea ilikuwa fresh kwa kutokana na sisi starehe, ukitoka watu wengi wanapata jana kutumia wanatumia leo, si ndio? Kama nilivyosema kuwa pesa sisi tumepata jana, leo sisi tuna enjoy maisha. Yeah.
Umezungumza lugha gani mwanzoni pale?
Ile ni kulonda maisha. Ile si ile lugha nyumbani, yani ukisema kulonda maisha ni kutafuta maisha. Au ukisema ne mwana wa Kingoni, mimi mtoto wa Kingoni. Sawa.
Yeah.
Niko ni kumtwala, mimi niko Mtwara.
Okay.
Nimekuja kutafuta maisha, sio mishe mingine tena zaidi ya maisha tu ya kimziki na kufanikiwa malengo yangu.
Bana, project mpya umesema kuna project mpya umeiandaa soon utaiachia. Na wakati tuna deni la video unatuletea mzigo mwingine tena tuendelee kukudai, si ndio?
Hamna, video itafuata, lakini hapa kuna ngoma tu moja ambayo nimetoa sasa hizi, watu kidogo watanisamee maana walinizoea sana kwenye Kinga Mapiano, lakini nimetoa Love Story My Life. Yani story yangu nimetoa. Na najua nikitoa hiyo ngoma wengi sana watakuwa na maswali, kwa nini Kiss Boy katoa ngoma kama hii, lakini nimetoa story of my life kwa story yangu mwenyewe.
Labda tuzungumzie kidogo, tujiende kusikiliza project lakini tunaelekea, si ndio? Humo ndani kikubwa zaidi ulichokizungumzia ni nini?
Nimezungumzia sana familia, wanangu, yani usia wa watoto wangu.
Una watoto wangapi?
Mtoto hata mmoja ni mtoto tu.
Bana, mtoto hata mmoja ni mtoto. Sasa Mtwara Music Awards tuzo tulichukua tukaja nayo mtaani. Mara mwisho ulipofanya interview nikaona kama wana na mapokezi wanakukubali sana.
Yeah.
Ilipokelewa vipi tuzo?
Tuzo bwana ilipokelewa vizuri. Maana natoka Mtwara, mashabiki wangu wengi walinipigia simu. Wakaja pale Mtandi pale, bodaboda nyingi, gari zilikuwa karibu 6. Walikuja kumpokea Kiss Boy, amekuja na tuzo. Maana Kiss Boy wengi walikuwa waamini, na kusikia mimi nimebeba tuzo, wote walifurahi na wakaenjoy. Wakafika pale Mtandi, Kweli shangwe ilikuwa kubwa sana na furaha tele kwa mashabiki wangu.
Bana, mimi sasa hivi naenda kuzungumza na mashabiki, unachoniambia ni kweli ama sio kweli, lakini kabla tujaenda huko, labda cha mwisho cha kushare na mashabiki zako.
Mashabiki wangu niwaambie tu wao wakae mkao wa kula, kwa video ya jana iko tayari, bado tu kuiachia. Ile mwezi wa 10 mimi naiachia, na nikiachia hapo nenda zangu kwenye show huko wilayani Nyasa. Show ni kubwa kabisa, lakini niwaambie tu mashabiki wangu wakae vizuri na waniamini kwenye game. Video ya jana iko tayari na nitaenda kuitoa soon.
Okay, sasa tuzo mlipokea kijana wako.
Sana.
Mipango ya project inakuwa inakwama kwama, maana tusema kuna ngoma inaitwa Jana, mmeachia video mpaka saizi kimya, shida iko wapi?
Director mwenyewe ndo alikuwa anazingua sana. Kwa hiyo alienda Nachingwea, kwa hiyo akadai kwamba tarehe 30 anarudi.
Mimi si kama tarehe 30 tutakuwa mnaipata video.
Sisi tunaipata. Ni maana tarehe 1, tarehe 2 tunaitoa hiyo ngoma.
Tarehe 1, tarehe 2 ngoma inatoka. Meneja, mipango mingine ikoje bana?
Na
Tunazungumzia muziki uje ukulipa. Tunaona wasanii wadogo tu ama wasanii wa huku kwetu wanaandaa show, wanapata kiasi cha kuweza kusukuma maisha. Kiss Boy japokuwa ameniambia namuona tu kwenye mapati mara nyingi. Yaani sijaona ameandaa ile show ya kwa kusema hii ni show kwa ajili ya Kiss Boy.
tunaandaa show kubwa sana wilayani Nyasa. Hiyo itakuwa tarehe 20 mwezi wa 10 na tayari matangazo tumeshapeleka.
Okay.
Naona hiyo itakuwa show ya kufunga mwaka. Na nadhani hata nyuma sasa online mtaiona hiyo issue.
Sio.
Yeah.
Bana meneja, kila la heri.
Na haina neno.
Bana, waliopokea tuzo ya Kiss Boy wa mapiano, kuna mambo mmoja nimeambiwa anaitwa Kiss Mbuzi, si uko wapi? Nimtafute, lakini pia washikaji ni hawa wengine tuzungumze nao bro.
Yes, niambie kaka.
Good.
Faraji na twende.
Mwanangu, tuzo mliipokeaje mtaani?
I say shauku ilikuwa ni kubwa kwanza kupata ile tuzo. Yes, na tunajua uwezo wa jamaa, jamaa anafanya vizuri. So far so good, tunaendelea kumsupport kwa kile tunachoweza kufanya.
Kitu gani kwa Kiss Boy ambacho unasema wewe kama mdau wake unaona kama anakuangusha ni kama shabiki?
Hakuna anachotuangusha sana sana, tunachokipenda kwake ni kule kubadilika badilika. Zimepigwa mapiano, imepigwa hip hop na imekuja kuna hiyo track ambayo nakwambia naileta. Mimi nimehusika katika kuangalia angalia baadhi ya vitu naijua. Yaani hiyo ikija ikitoka hiyo mzee, kuna tuzo nyingine tunaileta tena.
Bana, hiyo project mpya ikitoka tuzo nyingine wanaleta tena bana. Kutokea mita fulani ya Tandale Town bana. Hii ni soko la mboga mboga ambapo nipo hapa Masasi Town. Mimi naitwa Sof, Masasi One Online TV, nyuma kamera hapo.